Kwa sokoni hivi karibuni na kukaribisha kwa mara nyingine tena katika bara la Asia kwenye nchi namba 4 kwa ubora wa filamu duniani. Nikiwa na maana tuko nchini Korea leo, narudi tena kwa mara nyingine baada ya miaka mingi. Picha nzuri sana hii hapa, inaanza mwanzoni, siku ambayo kulikuwa kuna mvua kidogo. Mvua ilikuwa inanyesha, lakini kuna mtu mmoja alikuwa anaonekana akitembea kwenye ile mvua. Hii ni episode ya kwanza, nikukumbusha kwamba ni sehemu ya kwanza. Tunasemaga bismillah, au sio? Yuko mama mmoja ambaye aliingia hospitali hapa, lakini alikuwa anaonekana kuwa na kasi haraka haraka. Kuna sehemu alikuwa anawahi ndani ya hospitali. Inaonekana kuna wodi alikuwa anaiwahi huyu mwanamama katika hospitali moja kubwa ambayo inapatikana kwenye mji wa Seoul hapa nchini Korea. Na kuomba twende wote kifikra, kiakili, kimawazo, twende pamoja katika nchi ya Korea, twende wote pamoja. Anyaseo. Mwanamama aliingia mpaka hapa katika chumba ambacho kinahifadhi watoto njiti. Chumba hiki ni maalum kabisa, kinahifadhi watoto njiti. Sasa inaonekana huyu mwanamama ndiye aliyekuwa amejifungua huyo mtoto ambaye alikuwa hajatimia siku. Kwa hivyo mtoto alikuwa amewekwa katika chumba maalum kwenye mashine maalum. Mwanamama akasogea pale, lakini alivyoangalia akakuta hakuna mtoto wake. Kapiga kelele, mwanangu! Kumbe hii yote ilikuwa ni ndoto, na ni kweli mwanamama huyu yuko hospitali. Ambia kuna nini? Umepata ndoto mbaya? Alikuwa na shangazi yake, anaambia anti, mtoto wangu hayupo, mtoto wangu kapotea. Huyu mwanamama anasema mwanae kapotea. Anti anaambia mtoto yuko hapa hospitali, ataenda wapi kwingine?
가니까네.
Eh? Watoto wanamwangalia mtoto, kwa hiyo usijali, lala. Alibidi amsikie. Naanza muda sio mrefu. Usijali. Wewe usimuite mtu yoyote. Akamwambia sawa. Hivyo daktari akaachwa peke yake kwenye kile chumba akiwa anahangaika. Maskini hichi kitoto kimeshapoteza uhai. Kimeshakuwa sio riziki tayari. Sasa ikabidi ampigie simu yule mtu, ni baba yake.
윤경이 애가
Mtoto Yunkyung. Baba, mtoto Yunkyung. Ni mbaya?
죽었다는 거야?
Amekufa au? Baba, nifanyaje? Baba anasema cha kufanya ni kipi?
바꿔.
Mbadilishe. Pakwa.
바꿔.
Nini? Mbadilishe na mtoto mwingine. Baba anaambia ni mtoto wa J Cosmetics.
너
Hawawezi kukusamehe wewe kwa kuondoka hospitali jana, na wakati walikuomba usitoke hospitali.
오픈은 어떻고?
Kwa nini vipi kuhusiana na kureopen ICU ambayo tuliomba? Kila kitu kitaharibika. Hospitali itakuwa katika wakati mgumu sana. Tafadhali mbadilishe huyo mtoto.
무조건.
Yaani mtoto anatakiwa asaidiwe kwa gharama yote. Baba anasema mtoto mwingine alizaliwa premature siku ya jana pia hapo hapo hospitali. Kwa hiyo fanya switch, badilisha. Maskini yule daktari aliangalia cha kufanya. Huyu mtoto aliyokufa ni wa tajiri mmoja ambaye anaitwa J Cosmetics, ambaye pia ni mtu maarufu sana. Miyuni, kwa kuwa mtoto wako yuko hapa hospitali, ulienda kumtembelea? Ambaye na uhakika mtoto wangu atakuwa sawa tu Yunkwanga.
믿어요.
Anaambia ndio, nina imani.
퇴원할 때 애기도 데리고.
Kwa hiyo ukiruhusiwa unamchukua mtoto unaondoka naye.
네.
Anasema nilikuwa natamani sana, lakini sasa naona imekuwa ngumu kumuona daktari. Kwani jana ukuonana naye? Anasema hapana.
아직 선생님 얼굴도
bado bado sijamuona daktari. Yaani sijamuona. Sasa wale wamama ambao walijifungua watoto njiti ndio waliokuwa wanaongea wote wawili. Wakati huku daktari anafanya kile ambacho baba yake alimwambia. Mama anaitwa Cho Yun Kyung ambaye ndo mtoto wake amepoteza uhai. Mtoto kabadilishiwa wazazi, maskini ya Mungu. That is it. Haya ni mambo ambayo mara nyingi tu yanatokea katika hospitali. Inakuaga haina namna. Na wakati mwingine inabaki siri za madaktari. Huyu dokta, hii ni siri yake kubwa, kwa sababu ana ndoto kubwa kuhusiana na hospitali yao ya Minkuk Hospital. La sivyo, hii hospitali itakuwa shida. Wanasema wiki moja nyuma ilikuwaje? Wiki moja nyuma ilikuwa hivi.
만든
Huyu mwanamama alikuwa anagawa vitu ambavyo mume wake amedesign, ametengeneza.
그럼요.
Kaambia of course.
라라 화장품 아시죠?
Unajua Lala Cosmetics?
할 거예요.
Mume wangu anaenda kufanya launch pale.
하나 더 줘.
Ah, jamani mkwe wangu huyu. Ah, sawa, shika mpelekee.
Shika na wewe.
언제야?
Eh?
달 남았어요.
Lini unajifungua? Akaambia bado miezi miwili. Ni wa kiume huyo eh? Akaambia mimi sijali awe wa kiume au wa kike. Ninachotaka ni mtoto awe na afya njema.
그게?
Oh, hii inanukia vizuri eh?
라벤더에.
Hii inaitwa lavenda. Eh, lavenda.
임산부들도 맘 놓고 쓸 수 있어요.
Ah, unajua hata wanawake wajawazito kama wanaweza kutumia tu. Nyinyi ni wataalamu wa kutengeneza sana hizi cosmetics. Mume wake ni designer mzuri sana.
남자의 향기를 느꼈다.
Yaani nikinusa harufu ya ajabu kwa mume wangu mimi ya mwanamke wa ajabu, taileta noma. Na ndo maana akaambia wewe, wewe ni mchawi au mchawi?
아니? 아니?
Basi ilikuwa ni furaha ambayo alikuwa nayo huyu mwanamama wiki moja kabla. Na nini ambacho kilitokea? Mume wake ndiye mtaalamu wa kutengeneza harufu nzuri, mtu ambaye anaweza ameyatengeneza maua, yani ameweka maua ambayo anaweza akatengeneza perfume nzuri au anaweza akatengeneza cosmetics yoyote. Anaitwa Mr. Han.
애들 놀랜다.
Taratibu utayaogopesha maua. Akaambia sio shida, sio haya maua, bora hata yaogope. Hebu angalia hili gazeti. J Cosmetics wana launch Herbal Cosmetics. Eti anaangalia J Cosmetics wame launch. Mr. Han alichanganyikiwa. Akaambia muona gazeti? Ah, ndo unalisoma eh? Nini kimetokea?
이거 자네 특허 아니야 이거?
Hawa wajinga sio wanatuzoea hawa. Ambaye anajua.
아니 그
J Cosmetics akaambia umeshajuaje kuhusiana na raw material yetu?
원료가 샜어요. 작년
Usiniambie kwamba ule moto kwenye kiwanda J Cosmetics walitaka mimi niwauzie raw material yangu na nikakataa.
그 후에 화재가
Baada ya hapo moto ukawaka katika himaya yangu.
돌리려고.
Unataka kusema ule moto wa ile raw material ulisababishwa na wao? Hawa takataka wezi hawa. Samahani. Mr. Han akatoka na kimbia. Ngoja Mr. Han. Mungu wangu, yani hawa wazee wa watu wamejitahidi kweli kweli, lakini hichi ndio kilichotokea.
This is herbal extract.
Hii ni herbal extract.
Naturalist cosmetics.
Ni naturalist cosmetics ambayo inaitwa herbal. Ni uwezo wangu.
There are about one.
Ni kama dawa 140 hivi katika medical herb za dunia. Nimetengeneza kitu. J Cosmetics Cha Sonja ambaye ni chairman. Mwana mambo hayo. Wanaingia mkataba na kampuni za Ulaya zinazohitaji cosmetics, yani makampuni ya nje kiwepo Ufaransa na nchi zingine. Bwana karibu sana. Sasa huyu bwana ndo J Cosmetics. Yeye ndo yuko hapa J Cosmetics. Ndio kama kiongozi mpya katika hilo eneo. Na mama ndo CEO.
당장 특허도
Acheni nyie wezi, acheni kupretend. J Cosmetics lazima muombe msamaha kwa kuniibia teknolojia yangu. Hii ni kuhusu nini? Na hapa kuna wageni. Wewe nini? Wewe kuna kitu umeiba au? Ha? Hapana, siwezi kufanya kitu kama hicho. Achana naye madam. Mtoeni.
Don't worry.
Usijali kuhusiana na hilo.
재명!
Jemiung, nimehangaikia hii kitu sana kwa miaka 5.
같은 거냐고!
Huyu ni kama mtoto wangu. Yaani hii issue ni kama mtoto wangu. Mimi ndo developer. Ndo niliotengeneza hii kitu. J Cosmetics ni wezi. Wezi?
He's complete.
Ah, huyu kichaa tu.
He's famous for visiting.
Ah, huyu ni maarufu kwa kuingia kwenye makampuni na kufanya ujinga ujinga.
Pathetic.
Kaamba, oh, huyu kichaa tu kumbe. Yule mzungu akaondoka. Ko Jae-myung, simama hapo. Ko Jae-myung, simama. I say, Mr. Hani alisukumwa huko. Ko Jae-myung. Pisha hapa. Ko Jae-myung. Ayo ngojeni. Subirini. Ko Jae-myung akasogea. Wakamwacha bosi na Mr. Han. Mwamba wanamuita Ko Jae-myung.
내가 도둑질하는 거 봤어?
Uliniona nikiiba? Kamkamata.
이놈이 알고 내가
Mimi na wewe wote tunajua.
한다고.
Na hata Mungu anafahamu hili.
이 힘으로 안 되니까.
Usingeweza kufanya kitu kama hicho. Umeiba kitu cha mtu mwingine, hebu niachie.
난 그래서 네가 여자
Wewe mpumbavu nini? Na ndo maana bado wewe uko vile vile pale ulipo. Ni muhimu sana
만든 거 지키는 게 더 중요한 거야.
kulinda kile ambacho unakitengeneza kwa maisha yako. Eti? Ni muhimu kulinda unachokitengeneza kwa maisha yako. Kwa hiyo ulianzisha moto kwenye kiwanda changu, si ndio eh?
놈도 모자라 방어.
Sasa hivi mimi ndo mtu bora zaidi na sio mwizi. Niletee ushahidi kabla ya kuanzisha ujinga huo na kabla sijakuripoti. Akaambia ushahidi? Wewe ndo mtu ambaye unatakiwa ukusanye ushahidi. Subiria.
이놈이 한지에
Nitautoa uongo wako na nitakupeleka mahakamani. Kaambia inabidi uwe makini sana kabla ya kuongea, maana unajiharibia. Akaambia at least nitafanya kitu.
계란은 있으시고.
Hivi hata unajua unacho hiyo ina maana gani wewe?
그러니까 네가 안
Na ndio maana wewe huwezi ukafanikiwa.
어디 마음껏
Jaribu kuniumiza. Piga. Akaondoka zake. Mr. Hani alichukia sana. Jomba karudi huko akiwa na hasira, mkuta mama yuko hapa.
일을 이렇게밖에 못하나.
Hichi ndio kitu ambacho unakiweza tu.
이게 무슨
Hii ina maana gani hii?
망이라.
Umeiba teknolojia ya mtu mwingine.
있습니다.
Samahani, nitachukua angalifu juu hili mapema. Hii ina maana ni kweli.
이래가지고서야
Kama ukiendelea hivi, nitakuamini vipi wewe kukuachia kampuni?
먹는 거 아니라.
Inabidi unionyeshe mimi kwamba unastahili kuwa president wa hii kampuni.
윤경이 니한테 맡긴 거
Unajua kabisa haikuwa rahisi kwangu mimi kukupatia wewe Yun Kyung, yaani kukupa mwanangu.
될지는 이다.
Iwe sawa au sio, imani yangu itategemeana na launching yako.
실망시키지 않겠.
Akaambia sitakuudhi tena. Kwa hiyo jamaa yani anaoa kwenye hii familia tu, si kwamba ni mtoto huyu mama. Halo. Jomba alichukia sana.
사장님.
Mheshimiwa, uko sawa?
한명호.
Muangalie kwa ukaribu sana Han Myung, kila hatua yake. Sawa mheshimiwa. Aangalie kila hatua ya Han Myung.
아이고,
Mungu wangu. Mkeo naye kapata habari hiyo.
마이 허브?
Dawa zangu.
남의 거 훔쳐.
Huyu ni anti. Wajinga wameiba.
으하게 차린.
Sisi tumetengeneza kila kitu. Anti huyu anasema tu, tu.
니를 다
Nyie mbwa wote mmekufa yani.
까는 밥상 그대로 엎어줄라.
Yaani nitawaharibia kila kitu.
야야,
Oya, ongoza njia.
밥상
Ongoza njia twende tukaharibu hiyo show. Akamwambia sawa, nyie kaeni. Kwa nini?
어떻게 나라?
Amka sasa. Mr. Han anaambia kaeni. Anti, nenda nyumbani.
니는 열 통도 안 타.
Yaani ina maana huna hata hasira.
아, 언제까지 죽어서 개줄 텐데.
Hivi utafanya hizi kazi mpaka lini? Mpaka ufe?
아치들은
Inabidi waondoe hao wezi bwana. Wezi hao inabidi wafanyie kitu.
특허 문제부터
Amesema kwamba kuresolve hii issue kwanza. Mara Myung, tafadhali msimwambie Miyuni mpaka pale ambapo atajifungua Miyuni mke wangu.
비밀이에요. 할 때까지만.
Asijue Miyuni anakuja.
먹을까?
Jamani, tunakula kimchi au wali?
알뜰하게.
Acha kuagiza vitu.
아기야.
Wewe mume wako tu.
나
Jamani, anti, naona ni mjamzito hapa. Haya.
제5 중환자실의 핵심은 규모도 규모지만은
Mambo yakawa hivyo. Na hii sio kwamba inakuwa kubwa tu.
게 가능한
Nafikiri kwamba kuna system ilikuwa inaandaliwa ndani ya hospitali ya Minkok. Baba yake na huyo binti ambaye tulimuona mwanzoni ndio alikuwa anajaribu kuelezea kile ambacho anataka kukifanya.
모델의 경우
Na hii ni huduma mpya kabisa ambayo inaonekana inahitaji support ya watu wakubwa, watu wenye nguvu katika serikali. Sio hayo tu, watakuwa wanajua uzito wa mtoto aliyeko tumboni na vitu vingine kadhaa.
누운 채로
Basi hawa nao wakaja kliniki. Yunai, ndio 1 2 3. Subiri kidogo. Bwana asante.
예. 은하야.
Ina?
윤경아.
Oh, Yun Kyung. Vipi kuhusiana na check up? Mtoto yuko salama eh?
태동이 좀 돼.
Anasema ndio. Zaidi ya movement tu tumboni hamna chochote. Hello sir.
비싼 임박이구나.
Oh, mambo yanaenda vizuri.
말씀만 잘 들어.
Msikilize daktari wako na kila kitu kiende vizuri. Maana wewe ni mtu muhimu sana kwenye hospitali yetu. Kabla nitakushukuru. Yunha inabidi aweze kumalizana na wewe kwenye hili.
텐데.
Yaani Yunha inabidi yeye awe mwangalizi wako pia. Nina uhakika kila kitu kitaenda vizuri. Hebu acha hayo bwana. Basi mambo yakawa hivyo. Na hichi ndo kitu ambacho kimetokea. Wanasema hii ni wiki moja tu kabla ya tukio ambalo tulikuwa tunaliona pale. Picha wanaita The Gracious Revenge. Hii ni episode ya kwanza. Hebu twende katika sehemu ya pili. Wanaita The Gracious Revenge. The Gracious Revenge.
아들입니다. 아들입니다. 주선하셨나 봐요. 내가 아픈 게 낫지.
그래서 확실해. 한명호.